Haya, lakini Mungu uwepo wako tunaomba uwe nasi aso kwa kinara wetu, tembea naye Baba mahali popote, muongoze mfalme amani na jopo lake lote wanaotembea naye. Nimeomba na kuamini, tuseme watu wote amen.
Kipindi cha nyuma Kisauke kulikuwa hakuna maji kabisa. Kipindi cha nyuma Kisauke kulikuwa na changamoto mpaka ya umeme. Lakini sasa hivi Kisauke miundombinu ndio ilikuwa mibaya kabisa. Lakini nyie sasa hivi mtakuwa mashahidi. Sasa hivi barabara hii kwanza kubwa tu hii ya Kawawa Road tu. Kuipata zamani ilikuwa zamani wale watu wanaokaa Kisauke kuja mpaka huku ilikuwa ni shughuli. Lakini sasa hivi ni mambo mengi yamefanyika sana sana. Kwa hiyo kwa kipekee nipo hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nimekuja pia kumsemea ndugu yangu kaka yangu Geoffrey Timothy Anyusis. Ni mgombea pia kupitia Chama cha Mapinduzi nafasi ya ubunge jimbo letu hili la Kawe. Lakini na mimi hapa nimekuja mbele zenu kuomba kura za kishindo tarehe 29. Yapo mengi yaliyofanywa. Yapo mengi yanaendelea kufanywa. Hakuna vurugu yoyote itakayotokea tarehe 29. Wala hakuna shida yoyote itakayotokea tarehe 29. Lazima ile ya 90 tofauti na Madale ya sasa hivi. Uhalisia jamani, ukweli upo. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida ya maji, si maji tu, hata umeme, barabara ndio balaa. Magaigo watu wameanguka sana. Lakini sasa hivi barabara hii ya Kawawa Road hii ina lami, lakini sasa hivi barabara nyinginezo zinaanza na TARURA nao wamesema wanaingia sasa hivi kwenye mfumo wa barabara zetu za nini? Za ndani. Kwa hiyo kuna muda tuseme mama asante. Asante hii ni ya kujitokeza kupiga kura tarehe 29. Lakini kumpigia kura Mheshimiwa Rais, yapo mambo mengi ameyafanya. Lakini watu wachache tu kwa sababu wakae kwenye nchi hii wanaongea vitu ambavyo havijui. Hii amani tuliweza kukaa hapa tukaipata sisi wachache tukakaa nayo. Watu hawaipendi. Amani watu tukopo nayo nchi zingine watu wanashindwa kulala. Watu purukushana na purukushana na watoto. Lakini sisi tunalala tunaamka. Kweli tutake nini kwa Mwenyezi Mungu? Za Chama cha Mapinduzi, lakini kura za sisi viongozi watatu kwenda kupiga kura tarehe 29.
Taji hapa kuchongewa uwanja huu 600,000, tupate greda lichonge kwa ajili udongo huu upelekwe bondeni kule pawe levo, tuwekewe taa.
Ile sasa lipo. Ile lipo.
Tukishawekewa taa na mitaro kwa ajili ya maji yawe yanatiririka yanaenda bondeni, usio ukawa uwanja kama uwanja wa shule ya Kisauke ulikufa kwa sababu ya maporomoko ya maji. Kipindi cha mvua kinapokuja viwanja vingi huwa vinaharibika. Sisi kwa hiyo tumeona kwamba gharama ya 600,000 inaweza ikasaidia sisi kupata mpaka mitaro ya kupeleka maji kule na taa tukafungiwa. Kuna shughuli nyingi za kijamii zinafanyika, mabonanza, kuna watu wazima wanakuja kufanya mazoezi jioni mida ya saa 1.
Uwanja huu uwanja mimi nimesema mimi uwanja mpaka kuanzia wiki ijayo process za kuchonga huu mlanja ufanyaje? Zinaanza. Umenielewa? Zinaanza. Inaweza kafika tarehe 29 ndo tunamalizia, lakini tayari process inakuwa imefanyaje? Imeshaanza. Sisemi kitu cha uongo kwa sababu najua uwezo huo ninao.
Kwa vijana wamezungumza ajira. Mimi mmoja mtoto wangu amepata ajira. Kwa hiyo hiyo gereji ambayo unaosema ya Kibaoni.
Ndio.
Ni fundi rangi ya sevu wa magari na ananyosha. Ni kweli kabisa.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Sikatai.
Safi kabisa.
Sawa, na baba kama hivyo tunaona lami.